Watu wengi wanapotumia vitu alafu vitu hivyo vikaisha matumizi yake katika maisha yao, wana kawaida ya kutupa vitu hivyo katika maeneo mbalimbali. Asilimia kubwa ya wanadamu wana kawaida ya kutupa kitu chochote katika eneo lolote, huku wakisahau kuwa hautakiwi kutupa kitu chochote katika eneo lolote. Vipo baadhi ya vitu ambavyo hutakiwi kuvitupa katika maeneo fulani hata kama umemaliza matumizi yake, na vipo baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukavitupa sehemu yoyote. Jambo ambalo asilimia kubwa ya wanadamu hawalijui katika maisha yao ni kwamba ulimwengu umegawanyika katika sehemu mbili. Upo ulimwengu wa kiroho na upo ulimwengu wa kimwili. Ulimwengu wa kiroho una nguvu kuliko ulimwengu wa kimwili, na ndiyo maana ili kitu kiweze kujidhihirisha katika ulimwengu wa kimwili ni lazima kitendeke kwanza katika ulimwengu wa kiroho. Ina maana vitu vingi ambavyo unaviona vimejidhihirisha katika ulimwengu wa macho ya kawaida vilijidhihirisha kwanza katika ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu hiyo, vipo baadhi ya vitu ambavyo ukivitupa ama kuviacha katika maeneo ambayo hayatakiwi, vinaweza vikatumiwa katika ulimwengu wa kiroho na vikaweza kuyadhuru maisha yako. Ukajikuta nyota yako imeibiwa, njia yako ya mafanikio imefungwa, matatizo yanakuandama kila iitwapo leo. Ndani ya video hii nitakwenda kukuambia vitu vitano ambavyo hautakiwi kuvitupa katika eneo ambalo hauliamini. Kama na wewe ni moja kati ya watu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, amini video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako. Ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Vifuatavyo ni vitu vitano ambavyo hautakiwi kuvitupa katika sehemu usiyoiamini. Namba 1, kucha zako. Katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, ni jambo la kawaida kabisa kwa mwanadamu kukata kucha zake pindi zinapokuwa ndefu. Lakini watu wengi wana kawaida ya kukata kucha zao na kuzidondosha katika maeneo mbalimbali bila ya kujali eneo ambalo wamezidondosha kucha zao lina usalama kwa asilimia ngapi. Asilimia kubwa ya wanadamu wanafanya hivyo kwa sababu hawajajua kuna nguvu kiasi gani katika ulimwengu usioonekana. Ulimwengu wa giza ni ulimwengu ambao macho ya kawaida hayawezi kutazama, lakini mara nyingi wachawi wanaweza kuzitumia kucha zako katika ulimwengu wa giza wakakufungia mafanikio yako katika ulimwengu unaoonekana, ukajikuta kila unachofanya hakiendi. Ni kwa sababu nyota yako inaweza kuibiwa ama njia yako ya mafanikio inaweza ikafungwa. Baada ya hapo unaweza ukaanza kuandamwa na mikosi kila iitwapo leo, lakini wakati mwingine unaweza hata ukalogwa kupitia kucha zako. Watu wenye uzoefu wa kwenda kwa waganga au wachawi watakuwa mashahidi wazuri wa hiki ambacho nawaeleza, kwani mara nyingi unapoenda kwa mganga kwa ajili ya kumzuru mtu fulani, miongoni mwa vitu ambavyo huwa anavipenda kutoka kwa mtu huyo ambaye unahitaji kumzuru ni kucha zake. Hivyo wakati unapokata kucha zako, huwezi jua kama uliokaa nao ni wazuri kwako au wabaya. Usipende kutupa kucha zako hovyo, kwa sababu kama utazitupa kucha zako katika eneo ambalo hauliamini, kucha zako zitakapochukuliwa utaweza kulogwa au njia ya mafanikio yako inaweza ikafungwa. Namba 2, kamwe usipende kutupa nywele zako katika sehemu usiyoiamini. Katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, yapo matukio mbalimbali yanayohusisha baadhi ya wanadamu kuibiwa nywele. Wapo baadhi ya watu ambao walishawahi kutokewa na matukio haya. Wanapoamka asubuhi, wanakuta sehemu ya nywele zao zimeondolewa. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, nywele ni kiungo kingine chenye nguvu kinachoweza kufanya chochote katika mwili wa mwanadamu. Wachawi wengi wanapenda kutumia nywele za mwanadamu kwa ajili ya kumdhuru mwanadamu. Mshirikina akishapata nywele zako, anaweza kufanya chochote anachokitaka katika maisha yako.
Wapo baadhi ya watu wenye kawaida ya kunyoa katika makazi yao. Baada ya kumaliza kunyoa nywele, huzichukua nywele zao na kwenda kuzitupa jalalani, jambo ambalo hawalijui. Hawajui ni nani mzuri na nani mbaya katika maisha yao. Inawezekana wakati unaponyoa nywele zako yupo mtu mbaya ambaye anakufuatilia. Baada ya kumaliza kunyoa, utakapochukua nywele zako na kwenda kuzitupa jalalani, na yeye ataenda kuzichukua, ataenda kukufanyia kitu ambacho amepanga kukufanyia katika maisha yake. Ni vema unapomaliza kunyoa nywele zako ukazitupa katika sehemu isiyofikika kiurahisi, au wakati mwingine kama hauiamini sehemu hiyo, zichome moto, kwani zitakapochukuliwa unaweza ukalogwa, nyota yako inaweza ikachafuliwa ama kuibiwa, na njia yako ya mafanikio inaweza ikazuiwa kishirikina. Swali ambalo ninaamini bado unajiuliza, kama nimesema hautakiwi kuziacha nywele zako katika sehemu isiyokuwa salama, vipi unaponyoa saluni? Saluni hakuna wachawi? Mara nyingi wachawi au washirikina hawana utamaduni wa kwenda kuchukua nywele saluni, kwani saluni ni sehemu ambako nywele za watu wengi huchanganywa kwa pamoja. Mara nyingi unapomaliza kunyolewa, nywele zako huchukuliwa na kwenda kuchanganywa na nywele za watu wengine, na hiyo ni sababu moja inayowapa ugumu washirikina kuweza kuzichukua nywele zako. Namba 3, kamwe usitupe pedi uliomaliza matumizi yake katika sehemu usiyoiamini. Kwa kawaida mwanamke ambaye amefikia katika umri wa kuweza kubeba ujauzito hawezi kuepuka kwenda mwezini katika mzunguko wa siku kadhaa. Wapo baadhi ambao mzunguko wao unaweza kuwa siku 21, wengine 28, wengine 30 na zaidi, au ikawa chini ya hapo. Haijalishi wewe ni mwanamke ambaye unaishi katika sehemu gani. Jambo ambalo unatakiwa kulijua, endapo umeanza matumizi ya pedi katika maisha yako, pedi inapomaliza matumizi yake, tafadhali usiitupe katika sehemu ambayo hauiamini. Wengi wanaweza kutupa pedi jalalani, lakini amini usiamini, wanawake wanaotupa pedi jalalani wanatupa katika eneo hilo kwa sababu hawaijui nguvu ambayo ipo katika ulimwengu wa giza. Pedi inaweza kutumika kukufungia uzazi. Endapo pedi ambayo umeitupa jalalani itaokotwa na mshirikina, ipo namna ambayo inaweza kufanyika, na kuanzia hapo usione hedhi tena katika maisha yako yaliyobaki, na usiweze kupata mtoto katika maisha yako yote yaliyobaki. Ili kuweza kuepuka hilo, unapomaliza matumizi ya pedi, kama hauwezi kuitupia chooni, basi angalia namna ya kuitupa katika sehemu ambayo haiwezi kufikika kiurahisi, kwa sababu ninajua wewe ni mwanamke ambaye unatamani kuwa na mtoto katika maisha yako. Unapotaka kutupa pedi, tafadhali angalia ni sehemu gani ambayo unaitupa pedi, kwani utakapofungwa uzazi hautaweza kupata mtoto katika maisha yako yote yaliyobaki, kwani binadamu ni wabaya sana. Macho yako ya kawaida hayawezi kumgundua ni yupi mbaya na yupi mzuri, hivyo kinga ni bora kuliko tiba. Namba 3, nguo zako. Pamoja na kuwa tunapotumia nguo katika maisha yetu huwa zinaisha matumizi kwa kuchakaa au kuchanika au wakati mwingine zinatubana, na huo ni wakati ambao wakati mwingine huwa tunazitupa nguo zetu katika maeneo mbalimbali. Lakini laiti tungejua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika ulimwengu ambao macho yetu hayawezi kutazama, tusingeweza kutupa nguo katika maeneo tusiyoyaamini. Nguo ni kitu kingine ambacho washirikina wanaweza wakakitumia kukuroga au kufunga njia yako ya mafanikio, kwani unapoivaa nguo katika mwili wako kiroho unakuwa umeambatana nayo, kwa sababu zipo siri za kiroho katika nguo ambazo huwa unazivaa. Wachawi wanapotaka kumdhuru mtu wanaweza wakaitumia nguo na mtu akazurika. Wapo baadhi ya watu wanapoenda kwa waganga kwa lengo la kuwaloga watu fulani, waganga wanaweza kuwaambia wakalete nguo ambayo mtu huyo ambayo wanahitaji kumzuru alishawahi kuvaa. Hapo ndipo baadhi ya watu Huenda na kutafuta hata kipande cha nguo ambacho mtu huyo anayetakiwa kudhuriwa alishawahi kukivaa na kupeleka kwa washirikina, na washirikina wanaweza kutumia nguo wakaingiza uchawi katika mwili wa mtu, ikiwa ni pamoja na kufunga njia yake ya mafanikio, kuiba nyota yake ama kumloga. Ni vema ukawa makini. Wakati mwingine nguo yako inapoisha ni bora ukaichoma moto, kwani ukiitupa jalalani ama ukiitupa katika sehemu usiyoiamini, wachawi wanaweza wakaichukua nguo hiyo na kukufunga kishirikina. Namba 4, kinga ambayo umeitumia kushiriki tendo la ndoa wewe na mwenza wako. Wapo baadhi ya wanandoa kutokana na sababu mbalimbali huwa wanalazimika kutumia kinga wanaposhiriki tendo la ndoa, lakini swali la kujiuliza, huwa unaitupa kinga sehemu gani baada ya kumaliza matumizi yake? Wapo wasiojali ambao wao wanaweza kuitupa katika sehemu yoyote, jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini. Endapo utaitupa kinga katika sehemu isiyokuwa na usalama, kinga ambayo umeitumia inaweza kutumika kukuloga. Na ndiyo maana wakati mwingine hata unaposhiriki tendo la ndoa na mtu asiyekuwa mkeo au mumeo, mkatumia kinga, anaweza akaondoka na kinga hiyo akaenda kukufanyia limbwata, au wakati mwingine akakufunga kabisa, ukajikuta baadhi ya mambo ambayo yalikuwa katika hali ya kawaida yakabadilika kabisa katika maisha yako. Ni kwa sababu ipo nguvu ya kweli katika maji ambayo yametoka ndani yako. Hivyo haijalishi wewe ni nani, unapomaliza matumizi ya kinga itupe chooni ama itupe katika sehemu ambayo una uhakika haiwezi kufikika kiurahisi. Pamoja na kuwa tendo la ndoa ni zawadi kwa watu walio katika ndoa, lakini wapo baadhi ya watu ambao wanaweza kushiriki tendo la ndoa hali ya kuwa hawajaoana. Niwape tahadhari, ikiwa wewe ni moja kati ya watu ambao huwa wana kawaida ya kushiriki tendo la ndoa na mtu ambaye haupo naye katika ndoa, unapomaliza kushiriki tendo la ndoa, hakikisha unaichukua kinga wewe mwenyewe na kwenda kuitupa katika sehemu yenye usalama. Usimwamini mtu ambaye haujafunga naye ndoa, mmekutana tu na kushiriki tendo la ndoa, kwani wapo baadhi ya wanaume kwa wanawake ambao wanaweza kuichukua kinga hiyo na kwenda kukufunga. Utajikuta unakuwa mtumwa wao katika maisha yako yote. Namba 5, nguo zako za ndani. Haijalishi wewe ni mtu wa jinsia gani, unapovaa nguo ya ndani muda wake ukaisha, labda imechanika au imechakaa, tafadhali kuwa makini na sehemu ambayo unaenda kuitupa. Wapo baadhi ya watu hasa wanaume ambapo nguo zao za ndani zinapoisha wanaenda kuzitupa katika maeneo mbalimbali, hasa jalalani, jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini. Utakapoitupa nguo yako ya ndani katika sehemu isiyoaminika, washirikina wanaweza wakaitumia nguo yako ya ndani kukufunga uzazi ama kuyafunga mafanikio yako. Hivyo ni vema ukawa makini ni sehemu gani sahihi ya kutupa nguo zako za ndani. Ninakushauri nguo yako ya ndani inapoisha ni vema ukaichoma moto kuliko kuitupa. Utakapoitupa ikifika katika mikono ya watu wabaya, umekwisha. Mimi kwa leo naomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na nimalize kwa kusema nawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye.